Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ninasoma katika kitabu cha Zaburi siku ya leo, Zaburi sura ya 107, nitaanzia mstari wa 28. Maandiko yanasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Sasa tunaona maandiko yanaeleza kwa lugha ya picha jinsi Mungu anaenda kufanya kitu ndani ya mtu ambaye ndani yake kuna dhoruba. Kuna dhoruba. Na dhoruba ni nini? Dhoruba inaweza ikawa ni magonjwa, dhoruba ikawa ni kukata tamaa, dhoruba inaweza ikawa ni madeni, dhoruba inaweza ikawa ni mfaraka kwenye ndoa, dhoruba ikawa ni mahusiano yasiyotulia. Kitu ambacho kinakuja ndani yako na kinaleta dhoruba. Dhoruba ni kama mawimbi makubwa wenye upepo. Kuna maisha ambayo mtu akikaa akiangalia anaona kama ni mawimbi makubwa yenye upepo. Kwa watu waliokaa fukweni za bahari ama kwa wavuvi ama kwa wanaosafiri kwa meli, wanaelewa maana ya dhoruba ni nini. Maana dhoruba ni upepo mkali ambao unasababisha mawimbi makubwa, halafu mara hivyo vikitokea sehemu za ukanda wa baharini huko, unakuta chombo kilichopo katika bahari kinapoteza muda mwingine mwelekeo. Kwa hiyo unaweza ukakuta maandiko yanaeleza kwamba Mungu huituliza dhoruba katikati ya chombo kilichopoteza mwelekeo. Chombo kilichopoteza mwelekeo ni nani? Yamkini ukawa ni wewe. Na Roho wa Bwana, kuna mtu anaongea naye asubuhi ya leo ya kwamba wewe yamkini ni mmoja wa chombo kilichopoteza mwelekeo katikati ya bahari, katikati ya vilindi vya maji marefu yaliyokutana na dhoruba kali, upepo mkali na mawimbi makubwa, kutokana na hali unayoipitia. Yamkini ikawa ni madeni, yamkini ikawa ni kukosa pesa, ikawa ni dhoruba kali kweli kweli. Yamkini ikawa ni madeni, unadaiwa huku na huku, hamna siku umefurahi, hakuna siku umetulia. Dhoruba ni mtu akitoka huyu anadai hela yake, mwingine anauliza lini sasa, ulisema leo, mwingine anakuambia nakupeleka polisi, mwingine anasema mimi nitakushtaki, mimi nakupeleka mahakamani. Kila mtu anakuja na neno lake. Unajikuta usiku kucha haulali, mchana unaishi kama digidigi, unakimbia huku na huku, unaona kila kitu kimekaa mbele yako kama dhoruba. Hiyo ni dhoruba ambayo katika ulimwengu wa roho, picha ile ya bahari, jinsi ambavyo upepo mkali hukivaa kile chombo na chombo kukosa mwelekeo, ndivyo ambavyo Mungu ameiongelea hiyo picha na kumwahidi mwenye haki wake atakayeliitia jina lake asubuhi ya leo kuituliza dhoruba inayomshikilia ndani ya maisha yake. Halafu maandiko yanaeleza kabisa ya kwamba mara baada ya kuliitia jina la Bwana, maandiko yanasema kamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake akanyamaza. Kuna namna ambapo mawimbi yataenda kunyamaza. Anasema ndipo atakapofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Kwa hiyo inamaanisha kuna namna ambapo wale wanaoelewa kwenye bahari, unakuta chombo kimepoteza mwelekeo, kimegeuzwa huku na kule, hata kielewi kinakoelekea, wameshazungushwa huku na huku, hawajui hata bandari wanaotakiwa kwenda ni ipi, kwa sababu hawaoni chochote na chombo kimeshapoteza mwelekeo kwa ile dhoruba kali. Sasa Bwana anasema ataichukua hiyo dhoruba, ataituliza, itakuwa shwari, halafu atakielekeza chombo na kukipeleka kwenye bandari iliyokusudiwa. Atanielewa mtu mmoja ambaye anahangaika na mchumba ambaye hamuelewi, halafu anaona ni dhoruba kali. Bwana atakupeleka kwa mtu aliye sahihi, kwa mme wako ama kwa mke wako. Bwana atakupeleka mahali sahihi ambapo hapatakuwa na madeni tena. Bwana atakupeleka mahali sahihi ambapo ndoa yako itapata utulivu. Yule mume wako aliyechachawa na akili zake zimepagawa, Bwana atazituliza na utajikuta ghafla neema ya Mungu imeingilia kati maisha yako, dhoruba imetulia, halafu Bwana anakupeleka mahali ambapo ulipatamani. Nini maana ya kupeleka mahali ulipotamani? Bandari uliyokusudiwa. Kuna watu wanatamani ndoa zao zitulie. Kuna mtu anasema ni mimi natamani ije siku mume wangu abadilike, mke wangu abadilike, ama ije siku tu atokee mtu akusema na kuoa, ama ije siku tu niwe sina madeni, nikae niwe free, niwe huru kabisa.
Bwana anaenda kuituliza dhoruba, anakupeleka kwenye bandari uliyokusudia. Mtu mwingine anasema natamani niwe mzima kabisa, sitaki mimi ku appointment na madaktari kila siku. Natamani ifikie siku daktari aseme sasa umepona, vipimo vionyeshe sasa amepona. Hiyo ni dhoruba, na Bwana anaenda kukupeleka kwenye hiyo bandari uliyokusudiwa, hiyo bandari unayoitamani, Bwana anaenda kukupeleka leo. Nataka niombe mbele za Bwana, halafu utamuona Mungu akikutetea sana. Tutaona katika hii Zaburi ya 107 kuanzia mstari wa 28, ishikilie iwe ndani ya moyo wako. Umwambie Mungu, najua kuna mahali unanipeleka, najua kuna mahali hata haya nayoyapitia yanaishia hapa, kuna mahali Bwana unanipeleka. Kuna mtu mmoja nataka niombe naye siku ya leo, halafu nitakapoomba naye siku ya leo nitamwambia Bwana aitulize hiyo dhoruba, halafu utaona vile vitu Mungu anaenda kuvifanya. Nataka niende niombe siku ya leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, wewe uliyenipa neno na hilo neno linaenda kuthibitika kwa watoto wako na kwa mtoto wako huyu anayepitia dhoruba kali ambayo Mungu uliye hai nimekwisha kuielezea vile, yamkini ikawa ni dhoruba ya fedha, kutokuwa na fedha, yamkini ikawa ni dhoruba ya madeni, yamkini ikawa ni dhoruba ya uchumba na ndoa, yamkini ikawa ni dhoruba ya ndoa, yamkini ikawa ni dhoruba ya magonjwa, yamkini ikawa ni dhoruba ya kutokupata mahali pa kufanya kazi, yamkini ni dhoruba ya kutokupata mahali pa biashara. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ulituma neno kuwaponya watoto wako na kuwatoa katika maangamizi yao, nami natamka kwa jina la Yesu, na ikawe shwari kuu katika ile dhoruba ambayo mtoto wako anaipitia. Ninatamka shwari kuu katika majaribu anayoyapitia. Ninatamka shwari kuu katika kila jambo ambalo angetarajia kuwa nalo, lakini adui ameweka mawimbi makubwa. Roho Mtakatifu, ule upako wako asubuhi ya leo ukamchukua na kumpeleka katika bandari aliyoikusudia, ile mahali ambapo angetamani. Yamkini bandari aliyokusudia ni kuwa huru na madeni, yamkini bandari aliyokusudia ni kutokuwa na magonjwa tena, yamkini bandari aliyokusudia ni kutokuwa na faraka kwenye ndoa tena, bandari aliyokusudia ni yamkini atoke kwenye roho za mateso katika jina la Yesu. Roho za umaskini naziondoa na vyote vinavyoambatana navyo, kila kilichokushikilia ndani ya maisha yako ninakiamuru kikuachie leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninatamka uhuru wako wa ndani siku ya leo. Ninaituliza ghadhabu ya adui, ninaituliza, haitasimama tena. Ninaituliza ile dhoruba iliyoshuka ndani ya maisha yako na kuleta mtikisiko na kuleta mateso na kuleta uharibifu, naituliza leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Natamka uhuru wako wa ndani kuanzia leo. Dhoruba na ikae kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naitamkia amani mahali ulipo, natamka amani kazini kwako, natamka amani kwenye biashara yako, amani kwenye ndoa yako, amani kwenye mahusiano yako, natamka amani hapo nyumbani pako. Hautapaona pabaya tena, bali utapaona ni mahali pazuri pa kuishi. Natamka neema na rehema kwa jina la Yesu. Yale mapepo na nguvu zake za giza ninaziamuru leo zikae kimya. Yule Lucifer na malaika zake na wachawi na wakuu wa giza ile na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ninaamuru yakae kimya yote kwa jina la Yesu. Hayatanyanyuka tena kwenye maisha yako. Natamka uhuru wa ndani ndani ya maisha yako. Pokea neema, pokea kutulizwa dhoruba, pokea kuwa shwari kuu, pokea kupelekwa kwenye bandari iliyokusudiwa, pokea neema ya kuinuliwa zaidi kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako na mkono wako na nguvu zako. Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mtu mmoja anaweza akasema, mchungaji, ninatamani sana niachilie sadaka kwa ajili ya kutuliza dhoruba ndani ya maisha yangu, ili hii sadaka ikapige kelele. Basi ile sadaka yako itaenda kupiga kelele katika ulimwengu wa roho na utamshangaa Bwana. Utaiachilia sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 5778760 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Na kuhakikishia sadaka yako inapoenda kufanya kazi ya Mungu, hiyo sadaka haitakaa kimya, itapiga kelele. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.